Tunyanyuke kumkaribisha Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar.
Mimi Ayub Mohamed Mahmud naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mimi Rashid Hadid Rashid naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mimi Sadifa Juma Khamis naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za mkuu wa wilaya ya Kati Unguja, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Othman Ali Maulid naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Othman Ali Maulid naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za mkuu wa wilaya ya Kaskazini A Unguja, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mimi Cassian Galos Nyimbo naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za ukuu wa wilaya Kusini Unguja. Kwa vyovyote vile sitotoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Naomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Sasa hivi kuna tatizo kubwa tuliokuwa nalo ugomvi kati ya watendaji wetu, viongozi wetu. Kila siku ya Mungu, waziri kagombana na katibu mkuu wake, waziri kagombana na wakurugenzi wake, katibu mkuu kagombana na wakurugenzi, mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya hawaelewani, mkuu wa wilaya na katibu tawala hawaelewani. Tukiendelea namna hii tunaharibu kazi. Mko pale kufanya kazi, lazima mfanye kazi kwa pamoja. Wale ni wateule wangu mimi, sio wenu nyinyi. Ninapomteua katibu tawala wala sikuulizi, kwa sababu si uteuzi wako. Kaa naye ufanye naye kazi. Kuna tatizo njoo kwangu niambie, kama ni la msingi nitachukua hatua. Lakini leo kuna makatibu tawala na wakuu wa mikoa wao au na wakuu wa wilaya wao hawazungumzi. Hiyo kazi inafanyika vipi? Na hii siisemi kwenye ngazi ya mkoa na wilaya, tunaisema kwa serikali nzima. Bahati mbaya sana, ugomvi ni mwingi serikalini. Katibu mkuu wa wizara na waziri hawazungumzi, hiyo kazi inafanyikaje? Kwa hivyo ningependa hili niliseme kwa ujumla kwa serikali nzima. Kuanzia sasa, watu ambao hawawezi kufanya kazi kwa pamoja, maana yake wote hawafai. Kazi inaharibika. Nayasema haya kwa lengo la kuweka sawa yanayotokea sasa hivi. Siyasemi haya kwa nyinyi niliowaapisha leo. Wako ambao hawapo hapa wananisikia na wanajua kwamba nawasema wao. Haya yanaeleweka. Ningependa nianze kwa kukumbusha kwamba kazi ya kwanza na kazi kuu ya wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ni kuhakikisha ulinzi na usalama katika maeneo yenu. Hii inapaswa kuwa ndiyo kazi ya msingi kabisa kuliko zote. Kwa hivyo ningependa nikukumbusheni Kwamba mnao wajibu wa kuhakikisha kwamba maeneo yetu yana ulinzi na usalama wa kutosha. Hivi karibuni kumejitokeza hali ya uvunjifu wa usalama katika maeneo kadhaa, hususan maeneo yale ambayo sasa hivi utalii unakuwa kwa kasi, maeneo ya Nungwi, maeneo ya Paje. Tunapokea taarifa za kiusalama zikionyesha kuna matukio mengi. Kwa hivyo nataka mkahakikishe kwamba mkiwa wenye viti wa kamati zenu za ulinzi na usalama za mikoa na wilaya, basi matukio haya hayaongezeki bali yanashughulikiwa kwa nguvu zote. Hakikisheni kwamba hali ya ulinzi katika maeneo yetu, natambua kwamba shehia ndio msingi wa utawala. Mambo yote yanaanzia kwenye shehia. Tukifanya vizuri kwenye shehia, kote kutakaa sawa. Lakini leo hii unakuta matatizo mengi yako katika ngazi ya shehia. Utakuta pengine sheha ndio tatizo, lakini sheha huyo bado yupo. Wanaowateua masheha ni nyinyi. Inapokuwa kuna tatizo, chukua hatua pale pale. Usipochukua hatua, lile jambo linakuwa kubwa. Na kwa kweli leo changamoto nyingi zinazotukuta zinaanza katika ngazi ya shehia. Watu wanajenga hovyo, inatoka kwa sheha. Watu wananyang'anywa ardhi zao, inaanzia kwa sheha. Alimradi kuna changamoto nyingi ambazo mngezisimamia vizuri tungeweza kurekebisha kabla haijakuwa mambo makubwa zaidi.